Kwa jina naitwa Ibrahim Mafia, ni bondia kutoka Mafia Boxing Promotion na pia ni kapteni wa Mafia Boxing Promotion na ni bingwa wa WBC Africa katika uzito wa Super Bantam.
Umejipangaje kuhusiana na tarehe 26 ikiwa ni season ya 5 katika viwanja vya Kijitonyama pale?
Nimejipanga vizuri kwa sababu kimya kingi kina mshindo. Toka mwezi wa 12 mpaka sasa hivi sijapanda kwenye ringi, lakini naenda kupanda kwenye ringi tarehe 26 mwezi huu wa 7. Kwa hiyo naambia tu mashabiki zangu kwamba kimya kingi kina mshindo, kwa wajitokeze kwa wingi, nimejipanga vizuri zaidi na kisha mkanda unabaki Tanzania.
Mtu anapigwa pale.
Ya, mtu anapigwa.
Mimi nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Salamini Kasim, mashabiki zangu wanapenda kuniita Salamini Mizinga kwa ajili ya panchi zangu jinsi ninavyozitoa. Kama unavyoona nyumba yetu mazoezi, tunajiandaa kwa knockout ya mama season ya 5. Tunakaribisha sana mashabiki zetu kwa ajili ya knockout ya mama, kwa ajili ya kuinua vipaji pia na kwa ajili pia ya kuonesha kuwa ngumi ni kazi kama kazi nyingine. Yeah.
Je, tumeona season ya 4 ile tulifanya pale The Superdome Masaki. Ulishiriki nayo pia?
Yeah, nilishiriki.
Matokeo yalikuwaje?
Matokeo nilishinda kwa raundi 12, nilicheza na Filipino. Ya, kwa matokeo nilishinda ilikuwa na tunagombania mkanda wa WF.
Okay.
Yeah.
Tarehe 26 kinakwenda kuwaka maeneo ya Kijitonyama ikiwa ni season ya 5 kwa mara nyingine tena. Ulisema ulishindwa na yule Mfilipino. Je, season ya 5 umejipangaje na maandalizi kwa ujumla, na je, ubingwa atakalishwa mtu pale?
Sisi tunasemaga ushindi ni haki yetu, iwe ndani iwe nje. Yaani ndio maana tunaumia sana kwenye mazoezi kwa ajili ushindi ubaki nyumbani, ushindi siku zote uwe mabegani kwetu. Mabondia wa Mafia tujue kushindwa, iwe nje iwe ndani. Sisi tunasemaga ushindi ni haki yetu, kwa maana tunafanya mazoezi na tunaumia sana kwa ajili ya ushindi tu daima.
Okay.
Ushindi lazima bro.
Okay.
Kama makocha wa Mafia Boxing Promotion tumejiandaa vya kutosha kwamba tunataka tuhakikishie Watanzania lile neno knockout ya mama. Ni kwa maana hiyo, siku hiyo mabondia wote wanaotoka nje ya nchi kuja kukanyaga ardhi ya Tanzania siku hiyo lazima walambe sakafu ili kuidhihirisha lile neno knockout, kwa sababu hatutaji ile neno likawa knockout alafu watu wakawasipigika knockout. Kitu hicho kwetu hakipo. Kuanzia uongozi wa Mafia Boxing Promotion, kuanzia mkurugenzi mwenyewe ambaye CEO wa kampuni hii Zayumba mwenyewe, nafikiri kila kitu kiko sawa, huduma zote ziko sawa, na sisi kama makocha na mabondia tunaamini kuendeleza pale ambapo tunaamini kabisa mabondia wote watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Watanzania msikose tarehe 26 pale viwanja vya Kijitonyama kwenye knockout ya mama season 5. Siku hiyo si ya kukosa, kwa sababu itakuwa ni burudani ya kutosha na kila mtu ataifurahia burudani hiyo.
Bwana, ni kuelekea tarehe 26 Mafia Boxing. Hapa niko kwenye gym kuelekea tarehe 26 katika viwanja vya Kijitonyama. Mambo yanakwenda kuwaka, ni knockout ya mama. Yani anakuambia ngumi jiwe, yani I say hatari sana. Kwa hiyo siku hiyo tujitokeze kwa wingi, tusikose tukatazame mpambano huu. Mimi naitwa Steve TZA, nyuma ya kamera yuko K TZA.